Hamisa Mobetto amekuja na ujumbe mzito sana, ujumbe wa matumaini makubwa kwa mumewe Aziz Ki, ikiwa ni mwaka mmoja mara baada ya kuwa wao wamefunga ndoa na kuisimamisha Tanzania na hata baadhi ya nchi ambazo zilikuwa zikifuatilia tukio la ufungaji wa ndoa yao ambayo ilifungwa na ikaonyeshwa live moja kwa moja katika TV. Sasa nataka nikusomee kile ambacho amekiandika Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Hapa anasema, mwaka mwingine na wewe roho yangu Aziz Ki, akawa amemtag akaweka alama ya kopa. Halafu akasema tena, natamani kila ifikapo tarehe yetu ya ndoa unioe tena na tena. Akaweka emoji ya kuficha macho, akaweka emoji ya kucheka pamoja na mikono. Akaendelea tena, nakupenda sana, wewe ni amani yangu, furaha yangu na baraka yangu kubwa. Kila siku nashukuru Mungu kwa zawadi ya kuwa na wewe maishani mwangu. Naomba tuendelee kushikana mikono, tukue pamoja, tushinde pamoja na tuzeeke pamoja. Mume wangu, rafiki yangu wa karibu, roho yangu, wewe ni chaguo la moyo wangu kila siku. Akaweka emoji ya pete na pia akawa amewatag wale ambao wanaona yeye wanahusika. Na hii inakuja ikiwa ni muda mchache tu mara baada ya Aziz Ki kuwa amempatia zawadi ya gari ikiwa ni katika kipindi cha Valentine. Lakini Hamisa hakuishia hapo, akaja na posti nyingine akisema kuwa I fell in love where I felt safe, akimaanisha kwamba alizama kwenye mapenzi pale ambapo yeye aliona kuko salama zaidi, akimaanisha kwamba hapo alipo yuko salama zaidi, yani kwa Aziz anajihisi kwamba ni mtu mwenye amani na furaha tele, na ndicho ambacho alikuwa anakitarajia. Unakumbuka namna ambavyo alivyosimamisha Tanzania katika ndoa yao? Bwana, ilikuwa ni balaa kweli kweli. Weka komenti yako hapo chini tufahamishe binafsi una mtazamo gani katika hiki.